Mahakama ya kijeshi nchini DRC imemhukumu adhabu ya kifo afisa mmoja wa juu katika jeshi pamoja na kifungo cha miaka 10 jela kwa maafisa wengine watatu baada ya kuwakuta na hatia ya kuhusika na mauaji ya raia zaidi ya 50 mjini Goma Agosti tarehe 30 mwaka huu. Hukumu hii ni ya juu zaidi kutolewa katika taifa hilo ambalo sio mara zote limekuwa likishuhudia kutolewa kwa adhabu kama hizi, ambapo haijawahi kutekelezwa kwa zaidi ya miaka 20 na hugeuzwa kwa kifungo cha maisha. Mawakili wa washtakiwa wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, huku wengine wawili waliokuwa wakisikilizwa kesi yao wakiachiliwa huru. Wakati wa mabishano ya mwisho wa siku ya Ijumaa, mwendesha mashtaka mkuu wa umma hakuwa ameomba adhabu ya kifo bali kifungo cha maisha jela kwa mshtakiwa mkuu Kanali Mike Mikombe. Lakini mahakama ilimpa Mikombe hukumu ya kifo kwa shtaka la mauaji, ingawa mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu yalitupiliwa mbali. Mwendesha mashtaka pia aliomba kifungo cha kati cha miaka 10 na 20 kwa washtakiwa wengine watano. Wanajeshi hao sita walikuwa wamefikishwa mahakamani tangu Septemba 5 kutokana na msako mkali dhidi ya kikundi cha kidini kilichotaka maandamano dhidi ya uwepo wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo. Ukandamizaji huo ulishuhudia watu 57 wakiuawa kwa mujibu wa idadi rasmi ya hivi karibuni, na umesababisha mvutano mpya katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma, eneo ambalo limekumbwa na ghasia za makundi yenye silaha, na hii ni kulingana na France 24. Zaidi ya raia 140 wakiwemo watoto 30 pia walikamatwa wakati wa operesheni ya jeshi ya Agosti 30. Silaha zenye nguvu zilikamatwa na kwamba watu 168 kwenye updates walikamatwa, ikiwa ni pamoja na The Guru Ephraim Bisimwa wa dhehebu la Natural Judaic and Messianic Faith Towards the Nation, mratibu wa maandamano hayo yaliyopigwa marufuku na serikali. Katika video mbili zilizorekodiwa katika wilaya ya Goma Agosti 30 na kusambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii, zilionyesha wanajeshi waliovalia sare za kikundi cha wasomi walioonekana wakitupa karibu maiti 10 nyuma ya gari za kijeshi, na baadhi ya maiti zenye damu zikionekana zikikokotwa ardhini. Baada ya hayo, serikali ilitangaza haraka kukamatwa kwa wanajeshi kadhaa na kuahidi haki itatendeka, lakini kesi hiyo haikujibu maswali yote kuhusu mazingira ya mauaji hayo. Waziri wa mambo ya ndani Peter Kazadi amedokeza kwamba walinzi wa Republican wasomi waliingilia kati baada ya kushambuliwa kwa maafisa wa polisi na washiriki wa dhehebu la kidini. Mashahidi hao wakiwemo kanali wawili wa kijeshi pia na wanachama wa madhehebu na wakazi wa eneo hilo. Hata hivyo, wanasema operesheni hiyo ilianza kabla ya afisa huyo wa polisi kufariki. Mashahidi hao pia wamesema kabla ya mauaji hayo, mazungumzo kati ya jeshi na dhehebu hilo yalikuwa yakiendelea vizuri, lakini jeshi lilifyatua risasi ghafla kwa wafuasi wa dhehebu hilo ambalo hawakuwa na silaha. Swali lilibaki iwapo Mikombe alitoa amri za kufyatua risasi na kufanya mauaji, na ikiwa anafuata amri au alifanya peke yake. Mimi ni Gina TZA.